Na kila sababu ya kumshukuru Mungu tangu nimefika hapa. Kwa wageni naitwa Pastor Donald, kwa wenyeji wananifahamu. Mimi na familia yangu hii napenda kumshukuru Mungu sana kwa sana, 100%. Toka nimefika hapa maisha yangu naona yana survive sana. Yaani naona hatua kila siku unapokucha. Kwa kweli madhabahu haya sina namna ya kuyaelezea. Mungu amenibadilisha sana. Leo nakamilisha mwaka mzima nikiwa hapa. Mungu amenibadilisha sana. Nilikuwa ni mtu wa ovyo sana. Matendo yangu yalikuwa hayampendezi Mungu kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa madhabahu haya, nimebadilika siku hadi siku. Kuna mtoto aliyeongezwa damu wala mimi wala mke wangu wala kuongezwa maji wala kulazwa, hapana. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Na kiuchumi Mungu amenitetea kila siku unapokucha. Haleluya kanisa. Siri ipo katika kutoa. Hebu tutoeni kwa uaminifu na tuamini. Kwa kweli unapotoa kwa uaminifu, kile ulichokitoa hauwezi kupungukiwa, bali utaongezeka siku hadi siku. Mimi nimeendelea kumuona Mungu sana kwa ukubwa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa ufupi ni hayo, namwachia mke wangu naye amshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Raheli. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea toka mwezi wa kwanza hadi leo mwisho wa mwaka. Amenionekania katika mambo mengi. Cha kwanza, katika maombi tuliyokuwa tumeandika, yani yale mahitaji, nilimwomba Mungu amuokoe mume wangu, amtumikie yeye. Na Mungu ni mwingi wa rehema, alinijibu tena kwa wepesi. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu alinibadilishia huyu mtu, maana ilikuwa ni changamoto hata katika safari yangu ya wokovu.
Kwenye madhabahu haya ni mwisho.
Ninasimama kumshukuru Mungu mimi na familia yangu. Sogeni. Kama mnavyotuona hapa.
Mmependeza sana.
Tulitoka Kibondo kama hivi hivi.
Safi sana.
Hatujapungua hata kidogo.
Hakuna aliyepungua.
Hamna hata aliyepungua. Wachawi wametengeneza namna yoyote ile lakini hawakuweza. Bado tunaishi.
Amina.
Namshukuru Mungu tumepitia changamoto katika uhamiaji na katika mazingira ambayo ni mapya, lakini Mungu ni mwema, ametusimamia na kutulinda kila siku na ametutetea. Tulikuwa watu katika kiroho, manake tulikuwa hatuko vizuri, lakini tumefika mahali hapa. Wakati bado niko Kibondo nilikuwa natamani kufika kwenye madhabahu hii, maana nilikuwa nishawahi kufika. Sasa nikasema nitawezaje kufika madhabahu ile nikaishi pale, ili nikapata neema ya mtumishi wa Mungu Charles, ili nikaishi katika neema hiyo na mimi nikapata kipengele mahali hapo. Bwana asifiwe. Na mimi Mungu sasa ni mwaminifu. Mwaka jana mwezi wa 9 ndo tukafika mahali hapa, mpaka leo tuko mahali hapa. Nimemuona katika shukuru kwa hilo pia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Imana ishimwe. Shima Imana yaraturinze umwaka wose, twarayibonye ko twaza twaravamiwe mw'ijoro, lakini Mungu yabaye kumwe na twebwe, araturinda, arabakubita abarozi bari baje kutwica. Kwa hiyo ndamushimira Mungu kandi ndamushimira ku nguvu yo ndarifise ni tofauti niho ndaza. Kwa hiyo ndashima ku nguvu yo Mungu yampaye, nayendereye kunyongerereza inguvu cyane.
Amina. Kwa sababu wana sema amina. Wanabarikiwa sana. Amen.